Mfano swala tano, Allah amefaradhisha nini? Swala tano. Anakujia mtu anakwambia swala tano hapa kusudio lake kwamba mtu anaruhusiwa kuoa wake watano. Hii ndio swala tano. Swala tano ukiona kwenye Qur'an, swala tano ni wake watano, kama wanavyosema Mashia. Ukiona neno Rabbu kwenye Qur'an sio Mola kwamba muumba sio mbingu, Rabbul mashriqain wa Rabbul maghribain, hapa ni Hasan na Hussein. Sijui nani Rabbu kadha, huyu ni Ali, Rabbu ni Ali. Kwenye tafsiri zao wanasema hivyo. Hawa wanaitwa al-Batiniya. Nilishawahi kutoa mfano siku moja, ya ayuha alladhina amanu isbiru wasabiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun, aya ya mwisho ya suratu Ali Imran. Wanasema tafsiri yake, ya ayuha alladhina amanu isbiru, enyi waumini kuweni na subra juu ya vituko vya Abubakar Siddiq, wasabiru, na muhimizane subra juu ya vituko vya Umar al-Faruq, warabitu, na ilindeni mipaka ya Waislamu dhidi ya njama za Uthman ibn Affan, wattaqullaha fi aliyin la'allakum tuflihun, mcheni Allah kwa Ali ili mpate kufaulu. Tafsiri ya Shia. Hawa ni Batinia wanaitwa hivi, na wako wengi. Ismailia ni Batinia, Qaramita ni Batinia, kadha Batinia. Maanake wanasema hii aya zina maana ya nje na zina maana ya ndani. Batinia maanake kuna maana ya ndani iliyokusudiwa. Maana ya nje ni kama hii, inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara, Allah anakuamrisheni mumchinje ng'ombe. Ya ndani ng'ombe ni Aisha binti Abi Bakr Siddiq. Inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara, mchinjeni Aisha. Sasa wewe Muislamu unajua kwamba aya hii Allah ameishusha kwa wana wa Israeli ikisomwa kwa Musa, si ndio? Sisi tunaambiwa kwenye Qur'ani kuna Taurati, kwenye Qur'ani kuna Injili, si ndio? Allah anawaamrisha mchinje ng'ombe. Qalu atattakhidhuna huzwa qala a'udhu billahi an akuna min al-jahil. Wanasema ng'ombe hapa ni Aisha. Je, Aisha alikuwepo zama za Bani Israila? Na je, neno bakara katika maana zake, tukirudi kwenye kamusi, kama moja ya maana neno bakara, sababu neno moja linaweza likawa na maana tofauti, si ndio? Kuna kata ya kubandikia ndoo ya maji, kata ya kutekea maji, kata manake kata kwa kisu, kata. Je, neno bakara katika maana zake zilizowekwa katika lugha ya Kiarabu, kuna Aisha, kuna kamusi yote al-baqara wa min maaniha Aisha binti Abi Bakr as-Siddiq. Hawa ni Batinia. Wanasema mathalan saumu ya Ramadhani sio kufunga kujizuilia na kula na kunywa, na watakiwa asaumu inakusudiwa kwenye Qur'ani ni al-imtina'u an ifsha'i sirri al-batiniya, kujizuia kutoa siri za pote la al-batiniya, ndio iliyokusudiwa. Kutiba alaykumus siyam, mmefardhishiwa saumu, mlinde siri za at-taifatu al-batiniya, msisitoe kwa wasiohusika. Ndio saumu iliyokusudiwa kwenye Qur'an. Mapote haya, mapote mapotofu. Kwa hiyo ambaye anasema Sheikh, lau awalaha ala ghairi almaana alladhi na'rifuhu, atakayezifanyia taawili nusus kwa maana isiyokuwa hii tunayojua sisi, faqad kafar, amekufuru. Lianna alilma alhasil min nusus alquran wal ahadith ad-dalla ala fadlihim qat'i, kwa sababu nususi za Qur'an na hadithi ad-dalla zenye kujulisha ala fadlihim, juu ya fadla za hawa masahaba, qat'iyun, ni qat'iyu Ad-dalala, zimekata moja kwa moja, hazina shaka. Waman khassa ba'dahum bisabbi, na atakayehusisha baadhi yao kwamba yafaa kutukanwa, kwamba hawa na hawa yafaa kutukanwa hawa. Fa in kana mimman tawatara an-naqlu fi fadlihi, ikiwa huyo ambaye imeonekana yafaa kutukanwa akawa ni miongoni mwa wale ambao tawatara an-naqlu fi fadlihi, zimemiminika nakili zinazojulisha juu ya ubora wake, yani zimekuja nukuu kwa wingi, fi fadlihi, katika kubainisha fadhila zake, wa kamalihi, na ukamilifu wake, kalkhulafai, kama vile wale makhalifa wanne wale, kama ataitakidi haqiya tasabbihi au ibahatahu, akiitakidi uhaki wa kuruhusika kuweza kumtusi au akahalalisha kwamba ni halali, faqad kafara, amekufuru, litakdhibihi ma thabata qat'a, kwa kule kukadhibisha kwake kile kilichothibiti qat'an, kwa kukata bila ya shaka, an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa mukadhibuhu kafir, na atakayemkadhibisha mtume wa Allah ni kafiri, min ghairi i'tiqadi haqiyati sabbihi, na akimtusi pasina kuitakidi uhaki na wa kuruhusika kumtukana au ibahati au uhalali wake, faqad tafassaqa, huyo ameshakuwa fasik. Kwa nini? Lianna sibaba almuslimi fusuqun, kwa sababu kumtusi muislamu ni ufasik. Waqad hakama ba'dhum fi man sabba ash-shaykhayn bilkufri mutlaqa, na wamehukumu baadhi ya wanawazuoni fi man sabba ash-shaykhayn, kuhusu yule ambaye anawatusi mashekhe wawili. Mdomo unakwenda kwenye Bukhari na Muslim. Shaykhaini kwenye masahaba ni Abubakar na Umar, shaykhaini kwenye hadithi ni Bukhari na Muslim. Fi man sabba shaykhaini, kuhusu yule ambaye amewatusi mashekhe wawili Abubakar na Umar, bilkufri, wamemhukumia huyo ukafiri mutlaqan, moja kwa moja. Unamtukana Abubakar anta kafir, moja kwa moja. Unamtukana Umar anta kafir, moja kwa moja. Kina nani hao? Hao ni mahanafia, alhanafia. Wao wanazingatia kwamba kuwatusi masahaba kufran, kufran. Hivyo anayetusi masahaba hana udhuru mbele ya alhanafia, hana udhuru kwa mahanafi, hana udhuru. Wallahu a'lam. Wa in kana mimman lam yatawatar an-naqlu, na ikiwa huyo ambaye amemtusi katika masahaba lam yatawatar an-naqlu fi fadli, hazijamiminika kwa wingi nukuu zikitaja fadhila zake, wa kamalihi, na kutaja ule ukamilifu wake, fadhahir, dhahiri anna sabahu, kwamba mtusi anayemtukana huyo fasik, anakuwa ni fasik, illa an yasubbahu, isipokuwa kama atamtusi min haithu suhbatihi, kwa kupitia kule kusuhubiana kwake li rasulillah, kusuhubiana kwake kusuhubiana kwake na mtume wa Allah, yani akamtwani katika upande wa usahaba wake aliokuwa nao. Fa inna dhalika kufrun, kwani hilo ni ukafiri. Wa ghalibu haulai rafidha, na wengi wa hawa mashia, au ghalib kwa hawa mashia, mara nyingi kwa hawa mashia, alladhina yasubbuna sahaba, ambao wanawatukana masahaba, la siyama alkhulafai, hasa hasa makhalifa waongofu, ya'taqiduna haqqiyata sabbihim au ibahatahu, wanaitakidi uhaki wa kuwatusi au uhalali wake, bal wujubahu, bal wanaitakidi uwajibu wa kufanya hivyo, liannahum yataqarrabuna bidhalika ila Allah, kwa sababu wao wakiyafanya hayo wanajikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kumtusi Abubakar na Umar kwa wao ni qurba ila Allah, ni taa, mithili ya mtu anayeswali rakaa mbili za qablia au rakaa mbili za baadia, kwamba ni qurbatan ila Allah. Kadhalika kumtusi Abubakar na Umar kwa mashia. Hayo kwanza.